Shalom, shalom, glory to God. Mungu anakupenda sana na mimi nakupenda mno. Kuna jambo nilitamani tuzungumze kidogo, mambo ambayo tunakumbushana kila siku. Jambo gani hili? Ni neno shuhuda. Kwa nini shuhuda? Unajua Mungu wetu tunayemwabudu, Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwenye sifa. Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwenye wivu. Sasa kwa nini neno shuhuda? Mungu anapokubariki, Mungu anapokuinua, Mungu anapokugusa kwa namna moja ama nyingine, Mungu wetu huyu anahitaji uende kumtangaza, anahitaji uende kumhubiri. Mungu wetu ni Mungu mwenye sifa, ni Mungu mwenye wivu. Anapokubariki anatamani wewe uende kumtangaza, uende kumhubiri. Mungu anapokubariki unakaa kimya. Mungu anakuinua kwenye biashara zako, kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye familia yako. Nenda kashuhudie matendo makuu ya Mungu. Mungu hapo ndipo anapofurahi. Leo hii Mungu anakutendea makuu, unakaa kimya. Imeandikwa, akawashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haya ni mambo madogo ambayo tunakumbushana, lakini ni makubwa ukiyazingatia. Shuhuda. Mjaribu kushuhudia yale matendo makuu anayofanya Mungu, ni sawasawa na kushukuru. Mungu anapokubariki, Mungu anapokugusa, shukuru kwa kila jambo, uwe umepata uwe umekosa, mshukuru Mungu. Shukuru kwa kuwa mzima, shukuru kwa kuamka salama, shukuru kwa kuvuta pumzi, ni bure, ulipii. Shalom, shalom, glory to God. Tukutane wakati mwingine, nawapenda sana.